Salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, wakati tukisubirishana ifike na dakika 25 hivi ili tuende tukamstiri ndugu yetu, ni vyema katika muda huu ambao uliopo katika dakika hizi 5 hivi, basi tutumie muda huu tupatilize, tuzungumze mambo ambayo yana faida na hasa yanayomhusu maiti. Kwa hiyo mimi yangu kama sikosea, saa yangu inasema dakika 20 sina na dakika 18. Kwa hiyo kama kuna dakika 7 hivi au 6, labda saa yangu haiko sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni bora tuzungumze na kama alivyosema wanachuoni kuwa khairul kalami alkalamu fi waqtihi, bora ya mazungumzo ni yale mazungumzo ambayo yanazungumzwa katika wakati wake wenyewe. Kama watu tunazungumza habari ya kilimo, basi ukiwa ni wakati wa watu kulima, basi tutolee mawaidha kuhusu kilimo, na kama ni mauti, basi tuzungumze habari ya mauti. Mimi nilikuwa napenda kuwa swali yangu niyo najijibu mwenyewe, halafu itakuwa ni faida kwenu. Kwa hiyo waadhi wangu wa leo utakuwa wa maswali. Mfano, ni maji yepi ambayo yanafaa kumuoshea maiti kati ya maji ya baridi na maji ya moto? Wanachuoni wanasema kuwa jibu, maji ambayo yanafaa kumuoshea maiti ni maji ya baridi. Hayo ndiyo maji ambayo yanafaa kumuoshea maiti, ila kama kutakuwa na sababu. Moja katika sababu hizo, maiti amekufa kwa kutokana na ajali, kwa hiyo ametapakaa damu, kwa hiyo wakampeleka hospitali, lakini baada ya kuwa amepata ajali, tuseme akafa pale pale kwenye ajali, kwa hiyo ana majeraha majeraha. Kwa hiyo wakati ule kutumia maji ya moto ni aula zaidi kuliko ni maji ya baridi, kwa sababu maji ya moto yataondosha ile hali aliyonayo, kapaka damu, majeraha majeraha, ili kumsafisha vizuri na kuondoa ule uvundo uvundo. Lakini kama atapelekwa hospitali, baada ya kupelekwa hospitali akafia hospitali, wakampeleka mochwari, akakaa siku moja au siku mbili kusubirisha labda ndugu zake au nini, wakati ule atakuwa yumo ndani ya barafu. Wakati ule kutumia maji ya moto ni bora zaidi kuliko maji ya baridi. Na maji ya moto wanachuoni hawayapendi wala hawayataki kwa maiti, kwa sababu maji ya moto yanamfanya maiti aoze haraka kule kaburini. Kwa hiyo endapo tutaamua kutumia maji ya moto, maji ya baridi, sio maji yenyewe baridi au baridi ya hasa kiasi ambacho hata wewe mwenyewe ukiambiwa oga mpaka unasisimka katika mwili. Kwa hiyo maji ambayo yanafaa kumwoshea maiti ni maji ya baridi, lakini baridi wenyewe huwe ni wa wastani. Hiyo nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu, endapo maiti atakapokuwa wakati yuko katika sakarati mauti, wengine huvaa macheni hivi, wengine huvaa vitu vya thamani hivi, au alikuwa anacho kitu cha thamani, akaona kwamba kitu hiki mimi nikikiacha katika familia yangu itakuwa ni fitna. Kwa hiyo akaamua baada ya kujiona kwamba yeye sasa anaaga dunia, ile dhahabu yake akaichukua akaimeza, au ana jino la dhahabu. Je, wakati atakapokuwa amekufa, hii dhahabu aliyoimeza hii tutampasua au lile jino lile la dhahabu?
Urembo hivi. Je, tutaling'oa baada ya kufa? Endapo jino la dhahabu, endapo lile jino la dhahabu atakapokuwa amewekwa, japokuwa haifai kuweka jino la dhahabu, lakini kuna wengine huweka ni wasi, akawa amekufa aliyakuwa anayo. Tukaambiwa na madaktari bingwa, madaktari ambao wa upasuaji wenye kuwa na uhakika kwamba kwa jino hili namna ambavyo lilivyoshikamana na mwili wa marehemu, mkitaka kulitoa ni lazima muathiri fizi zake za mdomo, basi itakuwa haifai, ni haramu, ni haramu kumuathiri maiti kwa kukatakata mdomo wake ili tutoe lile jino la dhahabu. Itabidi jino lile aende nalo kaburini. Lakini endapo sasa amemeza ile dhahabu au madini yoyote ambayo ni ya thamani ameyameza, endapo madini yale ni ya kwake mwenyewe, sio ya mtu mwingine, hatuwezi kumpasua ili tutoe madini yale, atakwenda nayo. Lakini endapo itakuwa ni ya mtu mwingine, itabidi tuitoe ile tumrejeshee mwenye haki. Au kama atasema mwenye haki ile kwamba hii ni haki yangu bwana, hii basi mimi naisamehe, hatuwezi kumpasua, tumwacha aende nayo. Lakini hawezi kuondoka na haki ya mtu. Hiyo nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu, endapo tuna sijui nimekwisha hapo bado kidogo. Endapo tunataka kumswalia maiti, lakini katika kumswalia maiti tumjalie kuwa ni mwanamke, ikawa wakati ule tunataka kwenda kumswalia maiti ni nje, sio ndani ya msikiti, pametoka kunyesha mvua, na yule maiti wakati anakufa alikufa hali ya kuwa anajifungua na mtoto wake, kisha kamilisha zaidi ya miezi 4, yani ile roho yake imeshapumzika, ni kiumbe kamili, lakini kimeshakufa wakati anajifungua. Sasa endapo ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume, je, wakati ule tunataka kuwaswalia hawa watu wawili, tuwaswalie hali ya kuwa tumevaa viatu au tumevua viatu? La kwanza. Lakini la pili, je, huyu aliyekufa ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume? Tumweke nyuma mama yake, mama yake awe mbele, au tumweke mama awe mbele, mtoto awe nyuma? Wakati tunataka kuwasalia hawa maiti wawili. Sasa labda najielewa. Sasa endapo sehemu ile ambayo tunawasalia wale maiti wawili, tunawasalia hali ya kuwa mvua ndio imetoka kunyesha, je, tutaswali hali ya kuwa tumevaa viatu au tumevua viatu? Mtume anasema zakatul ardhi jumusiha, kutoharika kwa ardhi ni ule ukavu wake. Ile ardhi ikiwa ni kavu, basi inakuwa ni twahir, lakini ikiwa ina ubichi ubichi, inakuwa ni najisi ile ardhi, kwa sababu inakuwa imebeba nini? Najisi. Sasa wakati ule tunataka kwenda kuiswalia nini? Maiti. Yuko mtoto wa kiume, mtoto wa kike au mtoto wa kiume na mama yake. Sasa je, tutavua viatu au tutavaa viatu? Tukivua viatu, maana yake tutaswali hali ya kuwa ardhi ile ni mbichi, na sisi tunaiangalia hali ya kuwa ni mbichi. Na katika masharti ya swala ni lazima mahala hapo unaposwalia pawe tahir. Pakiwa na najisi, hauwezi kuswali swala yako ikasihi. Kwa hiyo endapo itakuwa kweli ina najisi, ina ukavu, ina ubichi ubichi, na ubichi ubichi kweli ule huko tunauona, hapo tutaswali hali ya kuwa tumevaa viatu. Lakini kama hakuna ubichi ubichi, ni kavu, tutaswali hali ya kuwa sisi tumevua viatu, kwa sababu wanachuoni wamehtilafiana. Wapo waliosema kwamba swala ya maiti ni dua tu. Dua kama ni dua, mtu anaweza akaomba dua hali ya kuwa hana udhu.
Wakasema hapana, na ndio kauli rajih kwamba swala ya maiti hii inaitwa swala, haitwi dua. Aswalatu kilugha ni dua, lakini kisheria ni swala ambayo inakuwa na masharti yake kama alivyozungumza. Hiyo ndio inaitwa nini? Swala. Sasa kama ni swala hii na ndio kauli yenye nguvu, basi ni lazima sisi tuvue viatu. Hatuwezi kuswali hali ya kuwa tumevaa nini? Viatu, kwa sababu kwanza ardhi yenyewe haina najisi. Lakini ya pili, akiwa ni mtoto wa kiume ndio ambaye aliyekufa pamoja na mama yake, yule mtoto wa kiume lazima tumweke mbele, mama awe nyuma. Lakini akiwa ni mtoto wa kike, yule mtoto wa kike lazima tumweke nyuma, mama awe mbele. Hiyo ndio masuala ya dini yake. Swala la mwisho, kwa sababu naona muda umekwisha. Endapo sasa tunakwenda kuwazika hawa wawili, tuachilia kaburi moja, mama tumweke chini, au kama ni mtoto wa kiume ndio tumweke chini kwenye mwanadani, na yule mtoto wa kike tumweke huku pembezoni, au tumweke pembezoni, mama akae kwenye mwanadani. Na je, kaburi lake tutazika hali ya kuwa liko wazi, akiwa ni mwanamke au ni mwanamume? Sijui mnanielewa kwa ndugu zangu. Sasa mshafika na nusu.
Malizia shekhe,
Ngoja nimalizie tu.
malizia hiyo point hiyo.
Pointi ya mwisho, endapo yule ambaye aliyekufa ni mtoto wa kike au wa kiume, tutamweka kwenye mwanadamu, kwa sababu kwenye mwanadamu pana thamani zaidi, na mama yake tutamweka ima huku au huku. Na inajuzu ya kaburi moja ikawa watu wakazikwa watatu au wakazikwa wanne, inajuzu. Ni kama vile mtu amekufa hafidhul Qur'ani, ni kuhifadhi Qur'ani, na mtu ambaye si mwenye kuhifadhi Qur'ani lakini yeye ni Muislamu, yule alihifadhi Qur'ani atakaa kwenye mwanadani na huyu mwingine atakaa huku au huku. Mwanadani wa hivi na hivi unafahamika. Lakini je, tutawazika hali ya kuwa kila mtu anaona tunapowaweka? Wakati tunamweka hili shavu lake hili liguse kwenye ardhi hivi, wakati ule anasema bismillah wa ala bismillah wa billahi wa ala millati rasulillah, watu wote waone vinavyofanyika mmo, au tutamfunika? Imamu Malik na Imamu Shafi na Imamu Nawawi wamesema kuwa sisi kwa madhehebu yetu tutamfunika shuka akiwa ni mwanamume au ni mwanamke, tutamfunika shuka. Lakini Imamu Malik, Ahmad bin Hanbal na Abu Hanifa wenyewe wamesema au watatu kwamba ikiwa ni mwanamume tutamfunika shuka, ikiwa ni mwanamke tutamfunika shuka, lakini ikiwa ni mwanamke ikiwa ni mwanamume tutamfunika shuka, lakini ikiwa ni mwanamke tutamfunika nini? Tutawacha wazi.
Ikiwa mwanamke
Ikiwa ni mwanamume tutaacha wazi, lakini ikiwa ni mwanamke tutafunika. Sasa je, Mtume, kwa sababu hapa maimamu wamesema hivi, maneno yetu sisi maimamu endapo atakuwa anapingana na hadithi ya Mtume, maneno yetu yachukueni yapige katika ukuta, mshike hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunasema huyu Imamu Nawawi huyu na Imamu Shafi, mbona wao wamesema kwamba tuwafunike? Kuna hadithi yoyote inayosema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu aliwahi kumzika maiti na yeye mwenyewe akawa ndani kwenye mwanadani na wakamfunika shuka? Kama ipo, hiyo ni kauli ya kufuata ya Imamu Maliki, ya Imamu Abu Hanifa, ya Ahmad bin Hanbal, hatutoki. Na hadithi hii ipo katika At-Tadhkira ya Imamu Qurtubi, tumekuitaka kaitafuta. Alikuwa anazikwa Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh ni sahaba. Alipokuwa anazikwa, Mtume wa Mungu alishuka ndani ya kaburi kwenda kumzika Saad ibn Muadh, kumweka ndani ya kwenye mwanadamu. Na huyu Saad, au masahaba wawili, na huyu Saad anasema kuwa mimi nilikuwa nashuhudia wakati tumemfunika mtume wa Mwenyezi Mungu yumo ndani ya kaburi, na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo mtume wa Mungu kafunikwa shuka na yeye mwenyewe akiwa ndani ya nini? Ya kaburi. Sasa kuna sunna ambayo ni fiilia na sunna ambayo ni kaulia na sunna ambayo ni takriria. Sasa hii sunna hii yeye mwenyewe mtume wa Mwenyezi Mungu ameifanya, lakini sunna hii mtume alipoifanya na watu wakamfunika masahaba wakati wanamzika Saad bin Muadh, tayari ni sheria sisi maiti wetu tuwaweke kwa kuwafunika katika mwanadamu, kwa sababu mtume mwenyewe alifanyiwa hivyo, wala mtume hakukemea kwamba mimi msinifunike bana. Kwa hiyo kama ni msiba wako, basi mkhalifu mtume, mfunue. Na imamu anasema katika ile sifatu swalati an-nabii ya Saqaf ya Albani kwamba huku mwanzoni kwamba endapo maneno yetu yatakwenda yanahalifiana na mtume, maneno yetu sisi yachukueni yapige kwenye ukuta. Sasa maneno yao wameyasema kwamba tufanye hivyo, lakini mtume mwenyewe kafanyiwa hivyo na akakaa kimya na kusema kwamba sifunike shuka. Kwa hiyo mauti zetu sisi ni lazima tuwafunike, lakini utakapokuwa sasa ni msiba wa watu, mathalan nimeitwa na wewe ndio shekhe ndio unaswalisha pale, ukianza kuidodosa haya utaonekana unaweza kupiga mizani kwa vitu ambavyo mtu akifanya au asipofanya hatoki katika Uislamu. Ili watu tuende sawa sawa na tuende sambamba, tutoleane salamu, tuamkwane vizuri, basi mwenye msiba wake atakuwa na hiari. Akiwa yeye hataki aibu, basi na wewe shehe ukikaribishwa, basi usiseme kwamba mimi siswali bwana mpaka iwe hivi au mpaka iwe hivi. Hapa ni sawa, lakini lile la kuvaa viatu lile kwa humu msikitini lile halikubaliki, kwa sababu hiyo hadithi ipo katika Bulughul Marami, lakini wakati wa mtume ule na wakati wetu sisi huu ni tofauti. Na fatawa huyo huyo Ibn Qayyim, huyo huyo Ibn Taymiyyah amesema fatwa zinaenda zinabadilika, fatwa zinakwenda zinabadilika kulingana na hali iliyopo. Mashaallah, ametoa usati mzuri hapa, kuja na viatu vyako hapa, maswali hayakuwa na viatu, tutakuona kama vile unataka kutetea matatizo. Sisi misikiti yetu wakati wa mtume ilikuwa ni maswali kama vile haya hakuna. Mimbari ya mtume ilikuwa kaweka nini? Kigogo cha mtende ndio mimbari yake. Sasa tunakusata tuna mimbari nzuri kutoka Dubai, si kutoka wapi, si kutoka wapi. Alafu wewe unapanda kabisa na ile haiwezekani bwana. Au tukachukua kile kigogo cha mtume cha mti wa tende ndio tukiweke hapa. Iwe ndio nini mimbari? Hata tutasema bana haifai. Watu wanatengeneza vizuri hiyo. Sasa fatwa zinakwenda zinafanya nini? Zinabadilika. Basi hizi ndio nimeona nukta hizi kidogo nizizungumze ili angalau ukipata mushkila njoo nione mimi mwenyewe. Kama una mushkila njoo nione. Kulikoni kuzungumzia nini pembeni. Njoo nione saa yoyote na wakati wowote. Njoo nione. Ukiwa na mushkila kuzungumza pembeni haifai. Mimi nitachukua thawabu zako tu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakufikisha. Mimi nafikiria kwanza tufanye moja la mwisho. Ndugu zetu hapa huwa wana kaida.